Falsafa ya Maisha, tahariri ya uhalisia, mbarika ya mambo.
Lingekuwa darasa la wanafunzi 47 hivi, gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu angekuwa wa mwisho katika mtihani. Angepata E katika hisabati, E katika kemia na E katika fizikia, alafu D- katika masomo yaliyosalia. Kampuni ya All African Advisors ya Uingereza katika utafiti uliofanywa kati ya mwezi Juni na Agosti imeonyesha kwamba Waititu ndiye gavana mwenye usingizi mwingi kazini katika kulinganishwa na magavana wenzake 46. Gavana wa Machakos Alfred Mutua ndiye namba moja kwa bidii na utendakazi, akifuatwa na Wycliffe Oparanya wa Kakamega, alafu Mike Sonko gavana ambaye ameongoza kwa muda sasa bila naibu, huku akihudumu akiwa mafichoni eti anahofia maisha yake. Katika mazingira ya shule si vigumu kumjua mwanafunzi anayevuta mkia. Mara kwa mara utamwona akipigana na wenzake, kumtusi huyu, kumtishia yule, kujionesha jinsi alivyo na pesa nyingi na kugawagawa ovyo bila kujali. Huhudhuria vipindi vya masomo kwa nadra, na akihudhuria huongoza katika kulala au kupiga kelele darasani. Mara utasikia ameondoka shuleni kwa kuruka ua na kadhalika. Katika utafiti huo, kampuni hiyo iliwauliza wananchi maswali kuhusu utendakazi wa serikali zao za kaunti katika masuala mbalimbali kama vile ujenzi wa miundo msingi, ushirikishi wa umma katika miradi ya maendeleo, mikakati ya kukabili umaskini, utoaji huduma, uwezo wa kaunti kubuni njia za kujipatia mapato na uwezo wa uongozi wa magavana. Katika yote haya, Waititu maarufu Baba Yao amevuta mkia. Sawa tu na mwanafunzi mtundu ambaye mara kwa mara huwa chini ya uangalizi mkubwa ili asifanye hili au lile. Ni takribani miezi 2 sasa ambapo gavana Waititu amezuiwa kuingia katika kaunti yake kufuatia uamuzi wa mahakama wa kumzuia kutatiza uchunguzi kuhusu tuhuma za ufisadi dhidi yake. Kwa sasa anaendeleza shughuli za kaunti akitumia kitenza mbali, remote control. Meza ya falsafa inaunga mkono matokeo ya utafiti huo kutokana na mambo kadhaa. Kwanza ni kwamba matokeo ya utafiti huu yametolewa wakati ambapo Waititu anamulikwa na EACC na mahakama kuhusu matumizi ya fedha katika kaunti yake, huku akiwanufaisha jamaa wake wa karibu. Aidha, hivi majuzi wawakilishi wodi wa Kiambu walimtaja gavana Waititu kuwa aliyeshindwa na kazi na kutaja mpango wa kuwasilisha mswada wa kutokuwa na imani naye. Waititu amekuwa mwenye sarakasi nyingi tangu alipoanza siasa kuanzia mwaka 2002 alipokuwa diwani, alafu wadhifa wa naibu meya wa Nairobi alipokuwa mbunge wa Embakasi, ambapo alimulikwa kwa kutoa kauli za chuki na kuwaongoza wakazi katika kuvunja sheria kwa kupinga ubomoaji wa vioski vilivyojengwa kinyume na sheria. Alafu siasa za mwaka 2017 alipowania ugavana Kiambu, ambapo alipakana tope jingi na aliyekuwa mtangulizi wake William Kabogo kuhusu swala la kisomo. Falsafa ya maisha. Baadhi ya sifa za kiongozi ni maadili, uaminifu, kuwa kielelezo kwa wengi, kujitolea kazini, kuwasiliana vyema na watu, vile vile uwezo wa kufanya uamuzi. Wanafalsafa wanasema kuwa kiongozi mzuri huwa na sifa zote hizi na anapokosa baadhi hushindwa katika uongozi. Gavana Waititu hana hata mmoja miongoni mwa sifa hizi, ndio maana anavuta mkia katika utendakazi. Mimi ni Geoffrey Mung'ou na hii ni Falsafa ya Maisha.
Falsafa ya Maisha, tahariri ya uhalisia, mbarika ya mambo.